Chikungunya Mombasa imeenea sana na watu wengi wameshikwa nayo na most of you hamjui chikungunya inaletwa na nini. Mwanzo chikungunya ni jina la Kimakonde. Ya, ni jina la Kimakonde ambayo kilitolewa na wazungu. Kwa hivyo ni jina ambalo imemixiwa. Chikungunya inamaanisha to be bent over. Yaani ukishikwa na chikungunya, yale maumivu ya joints inakufanya uwe uko umeinama hivi. Kwa hivyo ndo maana yake, yani maanisha to be bent over. Na chikungunya inaletwa na umbu ya, kwa hivyo wale ambao walali ndani ya neti ya umbu, ndani ya neti wana shida. Inaletwa na umbu ambaye anaitwa Aedes aegypti. Huyo umbu anaitwa Aedes aegypti ndo analeta chikungunya ambayo sasa imeshika Wacoast wengi. Yaani huwezi uliza watu kama 10 hivi utapata kama wanne wameshikwa nayo. Aedes aegypti ndo umbu ambaye analeta chikungunya na pia ndo umbu ambaye analeta dengue fever. Yeah, you must be aware of it. Lakini kuna difference between dengue fever and chikungunya. But kwa leo tunazungumzia chikungunya. Na kuna myth ambayo inasema kwamba Wacoast wengi wanasema sasa hii eti ni kwa sababu hizi container ambazo zinatoka nje za kutoka China huko ndo zinaleta magonjwa. Yeah, that is a myth. Na sasa hii venye kuna mvua mvua mingi hivi, you should expect kwamba kutakuwa na mbu wengi, kwa hivyo kutakuwa na chikungunya nyingi. Kwa hivyo most of you are advised kulala ndani ya neti, maana dawa ya chikungunya haijapatikana mpaka sasa hii. Wengi wanatumia painkillers mpaka wakati itaisha kwa system yako. Unajua the moment unatumia painkillers ndio inaisha kwa system yako. Anyway, for medication enda kwa daktari, usitegemee painkiller. Anyway, I don't have much to say. Anyway, be aware of chikungunya in Mombasa, ina spread sana sana sana. Anyway, take care guys.